Chama naye pia hajapewa mzigo wake.
Chama ndio nilirudia kusema yuko mkurugenzi ambaye ni mwanakamati, lakini mimi kama mkurugenzi wa shirikisho upande wa mashindano sina taarifa kwamba kuna watu hawajapata zawadi zao unless nafuatilia.
Ndio. Lifuatilie ili tujue mbivu na mbichi.
Na wewe utakuwa msaada sana kwangu.
Umelisikia hili jambo pia huko minong'ono minong'ono?
Ya, linazungumzwa, liko mtaani, liko vinywani mwa watu, linazungumzwa kwamba washindi wote walioshinda kwenye tuzo za TFF za msimu uliopita
Ndio.
Mm.
hawajapokea pesa kwa sababu zawadi walizopata zile trophy zinaendana na pesa, na kusema la haki, wao wanasema hawajapokea mzigo.
Mm.
Kwa hiyo muda umepita sasa, nadhani wameanza sasa kuyasema maneno baada ya kuwa wamekaa muda mrefu kwamba mzigo hawajapokea, na walioshinda ni wengi.
Bwana we. Aha.
Mm.
Na taarifa niliyokuwa nayo nisikie mpaka Chama aliwahi kuuliza mzigo vipi?
Mm.
Akiwa kule kule.
Si shinda kiungo bora?
Si mzigo wake.
Anaulizia.
Mm. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa wachezaji Chama.
Chapa vipi?
Ehe.
Wachezaji walioshinda ni wengi, wachezaji walioshinda ni wengi. Kulikuwa na mchezaji bora, mfungaji bora, kiungo bora, goalkeeper bora.
Wote hawa hawajalipwa.
Yes, kulikuwa na kocha bora, kulikuwa mhamasishaji bora bwana Bongo Zozo.
Okay. Nani Bongo Zozo, yes.
Bongo Zozo.
Kiufupi walioshinda tuzo wote
Ni wote.
Ndio.
hawajapewa mzigo.
Sasa Salum Madadi namuona bado yuko katika line hapa. Nadhani ameshaingia sasa ofisini, atupe ufafanuzi.
Kashafuatilia.
Madadi, bila shaka umeshajua, umeshaingia ofisini na ufafanuzi ukoje huko?
Nilichanganya zawadi mbili, nilidhani ni zile awards ambazo zinatolewa kila mwezi mzima.
Ndio. Ndio.
Hizo ndizo ambazo kwa hakika zimetoka, isipokuwa ya Lwandamina ndio ilikuwa haijatoka.
Na hizi za moja kwa moja za kubwa zile
Hizi za awadi za moja kwa moja za top scorer hizi nadhani ukimpata CEO bodi anaweza kuzungumzia vizuri zaidi.
hizi bado, lakini na zimekwama wapi?
Yeah, lakini details unaweza kuzipata kwa CEO wa bodi ya ligi.
Ili tujue zimekwama wapi. Manake ni muda sasa watu wanapiga wanapiga tu nani, wanafollow miayo tu
Yes, na wengine zimewazalishia madeni bila shaka.
kabisa, na watu wanataka mzigo. Na unajua mtu ukishachukua, mtu ameona umekabidhiwa hundi pale, mtu anajua tayari mzigo umeingia Madadi.
Inakuwaje uonekani nyumbani vizuri?
Na hata mtaani pale watu madeni kama unavyosema mtu kwaje tena Madadi? Basi tutamtafuta mtendaji wa bodi ya ligi tujue nini kimekwamisha.
Yeah, lakini hizi zawadi za kila siku hizi zote zimetoka siku ya Lwandamina, na shida ilikuwa ni US dollar na hayupo nchini, akaunti ni ya kwao kule Zambia.
Ndio.
Hilo kidogo limewakwaza wenzetu bodi ya ligi kuzilipa, lakini waliobaki kila mwezi zimetoka.
Sikia bwana kweli.
Ufafanuzi mzuri kabisa.
Kweli.
Mm.
Mzigo haujatoka huo.
Haujatoka?
Mzigo
Mm.
Haujatoka.
haujatoka.
Shida inakuwa ni nini? Yaani kwamba mnaandaa, si ndio, shughuli kama ile ya kufunga mwaka alafu mambo yanakuwa hayaendi, yaani kwamba mnatoa tuzo alafu ndururu hazitoki, kiungo mkongwe.
Lakini kiungo, nyinyi mmejikamua, mmekaa, mkatulia, mmejifungia sehemu, mkatengenezea watu na mkapitia vigezo vyao, mkawapata watu washindi.
Mm. Mm.
Sasa inakuwaje tena mambo kama haya yanapotokea inakuwaje? Si hata nyinyi mnasononeka?
Nini kikwazo?
Basi si mimi unajua nashindwa, siwezi kuzungumzia kikwazo, of course siwezi kuzungumzia kikwazo.
Mm. Unapata ukakasi. Mm.
Utaratibu upo, lakini bahati nzuri sana msemaji wa kamati ni mwenyekiti wa kamati. Kwa hiyo na nadhani pia kamati imeshafanya kazi yake ya kabisa ya kama ambavyo umesema, watu wamekaa, wamejifungia, wametengeneza utaratibu, wamefanya kilichotakiwa kufanyika na kimefika.
Mm.
Na baada ya hapo iwezekana sasa ni utekelezaji. Unajua mambo mengine ni it's more than secretariat zaidi yani. Nadhani Jemedari pia anafahamu hilo.
Yes, maestro,
Ni zaidi ni secretariat zaidi.
Lakini tu kuona kwamba wewe yani unajisikiaje kiungo, manake tegemea mmefanya kazi hii iwe maridhawa, iwe imeisha.
Mnafanya kazi yenu alafu
No, unajua Maulid, inawezekana wakati mwingine issue ni collective, sio?
Ndio.
Mkifanya wewe ina maana ni collective. Ina maana upande wangu mimi kama nimefanya Na upande wa pili unatakiwa pia ufanye.
Ufanye.
Lakini sasa unaposhindwa kufanya upande wa pili, wote mnabaki katika sinia moja.
Manake inawatia doa hata nyinyi manake ama
Kwa hiyo mnakubali okay, of course umeona bana, japo
Ya, ni kweli.
Ila Jeme, kabla hujazungumza kwenye hilo kiungo, hampataki tena nafasi labda kutoa ushauri, kwa sababu sio mara ya kwanza hili jambo kulijitokeza.
inawezekana japo lipo kama kupewa zawadi zao watapewa.
I mean kujitokeza. Nyinyi kama wanakamati, yani hamuoni kwamba labda kuna upungufu sehemu fulani mkajitoa nyinyi kama nyinyi na kutoa hata ushauri kwa wanaosimamia shughuli hizo?
No, mapungufu yapo, ndio maana anasema hivi hakuna sehemu ambayo hainakosa mapungufu. Mapungufu yapo kila sehemu. Kwa hiyo maybe unaweza kuwa umetoa ushauri na haya na yale, lakini kuna muda wa utekelezaji. Sio ushauri si unataka kutekelezwa.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kutoa ushauri ni kitu cha kawaida, kipo, inawezekana kutoa ushauri wakati mwingine, na wakati mwingine pia kunawezekana kwa kuna changamoto pia nyingine upande wa pili haya ambazo fahamu, lakini
Unaweza ukatoa ushauri lakini utekelezaji pia ambazo hamzifahamu.
Anyway,
nadhani issue ya nani, kamati inafanya kazi yake.
kama mimi ningeongeza kidogo, watu wa kamati tutawatoa roho bure. Tutawatoa roho.
Katika hili wako mbali kabisa.
Wala sio jambo lao.
Sio lao.
Wao jambo lao, hili jambo ni la TFF wenyewe.
Hili jambo la nani? Lakini TFF tumesikia kwamba na wanasema bodi ya ligi, CEO wa bodi ya ligi ndio yuko katika nafasi nzuri.
CEO bodi ya ligi Madadi amezungumza hapo, si mkurugenzi mwingine, hao wote wana fall chini ya katibu mkuu wa TFF. Mimi nadhani tungekuwa na access ya katibu mkuu wa TFF angekuwa kwenye wakati mzuri wa kutujibu, kwa sababu
Na pengine anatusikia.
yeye ndiye mtu anaidhinisha pesa kutoka kwenye shirikisho. Hata mkurugenzi wa pesa anaposema analipa, maanake hiyo karatasi ya malipo inakwenda kwa katibu mkuu kwenda kupata idhini ya kwamba yes, lipa, huyu mlipe, huyu usimlipe, kwa nini asilipwe, kwa nini alipwe, tutalipa lini, tukawa na pesa iliyopo. Hata mkurugenzi wa pesa huwa anaripoti kwa katibu mkuu kwenda kumpa mapendekezo yake na maelezo, tuna pesa kiasi gani, akaunti zikoje, tutalipa wapi, hapa wanajadiliana. Kwa hiyo mtu wa mwisho kabisa wa kusema bwana lipa au usilipe ni katibu mkuu wa TFF. Lipa hapa, hapa usilipe, huyu bwana tushauriane tufanyeje. Kwa kamati ya maestro na wengine wakina Mgoi tutawaonea, wao wamefanya kazi yao.
Tawaonea.
Mtu aliyepaswa kulipa, mlipaji mkuu ni katibu mkuu wa TFF, ndio anajua pesa inalipwa, inalipwa.
Hatumuonei bwana mkongwe, si mkongwe, anatoa ushauri.
Hata tukienda kwa mkurugenzi wa bodi ya ligi
Maestro, kama una namba yake katibu mkuu muulize tumekwama wapi?
Muhimu sana.
Muulize katibu mkuu. Mimi sijawasiliana naye muda, mimi hatujawasiliana muda mrefu.
Unajua mwaka mpya huu bado mbichi 2022.
Kama mnawasiliana hapa katikati, ulizane.